Hamjambo? Mko vizuri? Sasa mnisikilize. Mimi babu yenu nataka tuzungumze mambo ya nchi yetu. Ninawashukuru sana viongozi. Nakushukuru katibu mkuu, ninakushukuru Dr. Slaa na wengine wote, Mheshimiwa Lema na mwenyekiti wetu wa vijana. Jambo la kwanza la muhimu, katibu mkuu amezungumza kwa undani sana kuhusu njama za kijinga za dola ya CCM kufikiri kwamba wanaweza kuiua Chadema kwa sababu wameachwa na historia. Huko nyuma waliinyanyua NCCR, wakaiangusha, wakainyanyua CUF, wakiona kimesha kuwa chama kikubwa wanakiangusha, wakafikiri sisi Chadema tumeingia hapa kwamba sisi tunaweza kutumika. Wasahau. Na hiki chama sio ambacho unaweza kukiibulia chama mamluki eti ukakiangusha, haiwezekani. Na kwa sababu hawaelewi, nataka niwakumbushie historia ya Afrika Kusini. Afrika Kusini wakati wa mapambano ya makaburu dhidi ya watu weusi, Nelson Mandela alikamatwa na chama chake cha ANC kilikokuwa chama cha wananchi kikapewa majina mabaya na dola ya wazungu, kikafutwa. Wakaibua chama cha mamluki cha kina Chifu Buthelezi kinaitwa Inkatha Freedom Party. Wakapeleka wabunge wa Inkatha bungeni wakijaribu kuambia, sikilizeni, wakina Mandela wale tunapigana nao kwa sababu ni wakorofi, kwa sababu ni wahaini, sio kwa sababu ya rangi zao. Angalieni wakina Chifu Buthelezi wako kwenye bunge lao, bunge letu. Wananchi sio wajinga. Kwa hiyo hao wanaotaka kupelekwa kuwa vibaraka wa CCM, sisi tumekataa kuwa vibaraka wa CCM. Chadema tunayoiongoza mimi na Lissu tumesema tunataka uchaguzi huru na haki. Uchaguzi huru na haki. Tusimame kwenye jukwaa, tukija Bukoba, tukipata mbunge mmoja tuseme tunashukuru tumepata mbunge mmoja, ndiye wananchi wameamua kutupa. Tukipata sufuri tuseme tumepata sifuri kwa sababu wananchi hawajaelewa sera zetu. Tuzidishe bidii, uchaguzi ujao tutapata wananchi. Ndicho tunachotaka. Walituita kwamba njooni tujadiliane, tugawane majimbo. Tumekataa kugawana wabunge wa CCM, tunataka wabunge wa chama chetu wanaotokana na kura zetu. Sasa hao vibaraka waende, tusipoteze muda wa kuwazungumzia. Nataka niseme na nyie wananchi mambo ya muhimu sana. Jambo la kwanza, kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Watakuja hapa wawaambie wale wanazungumza kuhusu uchaguzi kwa sababu wana uchu wa madaraka, alafu ni wajinga kweli kweli. Yaani wao, sisi tukitaka uchaguzi tushinde nchi, wanasema wana tamaa ya madaraka. Alafu ambao hawana tamaa ya madaraka wako madarakani tangu mwaka 61, miaka 63. Sisi tunaotaka madaraka miaka 5 tu wanasema tuna tamaa. Sisi na wao nani ana tamaa? Kwani hapa tunahubiri kanisa? Hapa tunawashawishi mtuunge mkono tuongoze nchi. Ndicho tunachokitaka, wala hatuna aibu. Tunataka tuongoze nchi hii, tuweke sera zetu, tubadilishe maisha ya wananchi. Ndicho tunachokipigania. Sasa tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi kwa sababu ndio maisha yetu. Katiba yetu hii mbovu hii hapa, ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi, ni nchi ya kidemokrasia Inayofuata mfumo wa vyama vingi. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Nisikilize vizuri. Hiyo ya kwanza, kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka, kwamba Rais Samia madaraka aliyonayo yanapaswa kutokana na nyie. Hayo ni madaraka yenu, nyie ndio mnaokaimisha kwake sehemu ya madaraka yenu. Mbunge madaraka aliyonayo ni ya kwenu. Badala wananchi wa Bukoba, wananchi wa Kagera, wa Karagwe, wananchi wa Kyerwa, wananchi wa Arusha, wa Tarime, wote twende bungeni kujiwakilisha. Hakuna jengo la kutosha kutuwakilisha. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu aende. Ndio katiba inavyosema kwamba nyie ndio msingi wa mamlaka. Diwani nyie ndio mnamchagua, anapaswa kuwawakilisha nyie. Namba B, lengo kuu la serikali hiyo ambayo msingi wa mamlaka yako ni nyie, lengo kuu la serikali hiyo itakuwa ni ustawi wako, itakuwa ni ustawi wa wananchi. Inasema hivyo katiba. Lengo kuu la serikali ni ustawi. Unaposema lengo kuu, ina maana lengo namba moja itakuwa ni ustawi wa maisha yako. Sasa nikisema ustawi, nyewe wa haya, sio kama mnanielewa. Ustawi maana yake uishi vizuri, utibiwe vizuri, ulale kwenye nyumba nzuri, uendeshe gari, utibiwe vizuri, mtoto wako asome vizuri. Ndio ustawi. Utembee kwenye barabara nzuri. Hilo ndio lengo kuu la serikali, kufanya wewe ustawi. Na si inasema hivi, serikali itawajibika kwa wananchi. Nikisema itawajibika, mnaelewa kwamba itapaswa kuwatii nyie, mnachosema ndio ifuate. Sasa ndugu zangu, kwa nini nimeyasema yote haya? Ni ili mjue mamlaka yenu yalivyo na nguvu, kwamba nyie ndio mnapaswa kuiweka serikali na kuiondoa isipotimiza mlichokubaliana. Sasa nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Yaani ukichukua Kenya, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukizichanganya kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Yaani hizo nchi tatu hazitufikii kwa ukubwa. Mkoa wa Kagera, mkoa wenu huu, una kilomita za mraba 35,636, 686. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,333. Yaani nyie ni wakubwa mara mbili ya Rwanda. Sasa nchi hii Lema amegusa kwa kidogo rasilimali, kwamba leo mkoa wa Kagera ni mkoa wa tatu kwa umaskini kwenye nchi hii. Nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia kila kitu, na Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi. Ardhi nimewaambia tuna kilomita za mraba 945,000 na hakuna kipande hata kimoja chenye jangwa. Ardhi tunayo. Na jambo la tatu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi hii ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania, pale Mererani Arusha. Ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na ziwa lenye upana kuliko yote, la pili duniani, ziwa Victoria liko hapa kwenu. Nchi ya kwanza Afrika yenye mlima mrefu kuliko yote wenye theluji juu yake, wa pili duniani baada ya mlima Everest. Nchi ya kwanza yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi.
Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Karagwe ni ukienda Bukombe ni dhahabu, Kahama ni dhahabu, Nzega ni dhahabu, Mbeya ni dhahabu, kila kona ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi. Ukija kwenu hapa Ngara hapa kuna madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazotumia, yanatoka Tanzania, yanatoka Kagera. Nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua mbuga ya Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Ruaha, Mikumi, paja zote ukiziunganisha pamoja ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda na Uganda ukizichanganya. Mbuga ya Selous iliyoko Tanzania ni kubwa kuliko, ina kilomita za mraba 66,000. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 44,000. Mbuga ya Selous ni kubwa kuliko nchi ya Uholanzi. Tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga, Ludewa, Njombe, tuna chuma ambacho tunaweza kuchimba miaka 100. Tujengee nondo, tuuze nchi za nchi, tuuze. Tuna makaa ya mawe, tuna madini ya uranium yako. Alisema Mungu ni Mbrazili, ametupendelea sana. Nikasema huyu haijui Tanzania. Katikati ya utajiri wote huu watu wetu ni maskini, vijana hawana kazi. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Tanzania katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Tumefanywa maskini kwa makusudi na watu waovu. Mtoto wako anakwenda shule anafundishwa panzi ana miguu mingapi. Mtoto wa India anafundishwa namna ya kukata Tanzanite ya wajinga. Ndio maana India ni nchi namba 1 kwa kuuza Tanzanite duniani. Tanzanite inayopatikana Tanzania tu peke yake. Yaani wanauza Tanzanite kuliko sisi. Tumerogwa sisi. Mko vijiweni mnajadili goli la mama. Nchi inauzwa. Mnaambiwa mpaji Mungu, kwamba huyu Mungu aliyetuweka kwenye nchi ya asali na maziwa, akatuwekea ziwa Victoria, akatupa dhahabu, alitaka tuwe maskini? Huyu Mungu angetaka tuwe maskini, angetuweka jangwani, asingetuweka kwenye nchi kama hii. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne, nitakuwa nawakumbusha kila mara: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Ardhi tunayo. Ardhi ndio inayobeba dhahabu, inayobeba Tanzanite, inabeba kila kitu, inabeba maji. Watu tunao milioni 63. Tunachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Ndio maana tunazungumza kuhusu uchaguzi, ili tupate uchaguzi huru na haki, mpate siasa safi na uongozi bora, muweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Na ndugu zangu wa Karagwe, tunapotaka mifumo ibadilike, hatutaki kupendelewa. Tunachotaka ni kwamba kuwe na fair play. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refari anakuwa Manara, hiyo mechi itaharibika. Uongo kweli? Tunataka mfumo huru wa uchaguzi ili hata Chadema ikija ikiwaahidi uongo, isipotekeleza, wananchi muisubiri kwenye uchaguzi, muipige chini, mweke mtu mwingine ili heshima iwepo. Ndicho tunachopigania. Sasa wananiongezea hapa rasilimali. Tukitaka kutaja rasilimali tutataja nyingi mno. Sisi ni matajiri, tunakosa Siasa safi na uongozi bora. Hebu fikiria hivi. Mlisikia kuhusu bandari, uongo kweli? Oh, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka. Ni kweli bandari zimeondoka, zimekabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai kupitia DP World milele mpaka kiama. Na sio bandari tu, viwanja vya ndege vimekabidhiwa kwa Omani, misitu yetu imekabidhiwa kwa Saudi Arabia, kila kitu. Yaani huyu mama alipoingia akakuta sijui Mkapa aliuza dhahabu, sijui Kikwete akauza mbuga, sijui Mwinyi akauliza nini kimebaki, akaambiwa kilichobaki ni bandari, na mimi nauza hizo hizo. Sasa hebu fikiria hivi, kama sio tatizo la uongozi, wewe una bandari. Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Uongo kweli? Yaani sisi tuna bandari, maji yametupa Mungu bure. Unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni stendi, yaani ni sehemu ya kupaki meli ili ishushe mizigo. Hiyo bandari wamejenga wazungu kabla ya uhuru kusombea mizigo yao, ilikuwepo. Unachohitaji ni kuiendeleza tu, ipo. Tunazungukwa na nchi sita landlocked. Nikisema landlocked, unajua nyie wa haya mlisoma zamani Shomile, sasa hivi hamna elimu hapa. Sasa msikilize niwafundishe babu yenu, sawa sawa. Yaani nikisema landlocked, tunazungukwa na nchi sita landlocked. Yaani tunazungukwa na nchi sita ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazunguka na Rwanda, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Uganda, haina mlango wa bahari. Tunazunguka na Kongo, Zambia. Tunazungukwa na Burundi. Tunazungukwa na Sudani. Hizo nchi zote, mtu akilima kule Rwanda, akiiba, akiua, akinunua gari kutoka Japan, inapita kwenye maji yako. Maji Mungu amekuwekea wewe ni kujenga tu gati pale, uweke watu wako, ikipita hapo unaingiza mpunga, unaingiza hela. Yaani hilo ni duka ambalo haliishi leo wala kesho, mpaka dunia itakapoisha. Mungu amekuwekea wewe. Hawa Waganda wakiwa wanasafirisha mizigo yao, si ndizi, si kahawa, si wanasafirisha kahawa kwenda nje, hawana mlango wa bahari, zitapita kwetu. Kwanza ikiingia tu kutoka Uganda kwenye lori, inaingia kwenye kituo cha mafuta cha Mtanzania, hela imetoka Uganda imeingia kwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta anamwajiri kijana wa Kitanzania. Yule kijana akipata hela anajenga, fundi anapata hela, hela inatoka Uganda inakuja hapa. Lakini ikipita tu, ikifika bandarini, fedha zinaingia serikalini. Kupitisha kwenye maji bure bure, kwenye maji ya bure. Mganda akiagiza greda au bunduki za jeshi lao au chochote kwenda kwao, inapita kwenye maji yetu, tunaingiza hela. Kongo hivyo hivyo, Zambia hivyo hivyo, na nchi zote zinazotuzunguka ambazo zina mlango wa bahari. Eti hiyo bandari Rais Samia ameingia, ameikabidhi kwa Dubai. Dubai ni jangwa. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. 1, 2, 3, 70. Wanatembea wanaokota dates, wanaokota tende jangwani. Mwaka 61. Sisi tunapata uhuru, wanatembea pekupeku Waarabu jangwani, wako 70,000. Nyie manispaa mko wangapi chief? Yaani nyie mko 200,000, mko wengi kuliko walivyokuwa mwaka 61. Sisi tunapata chuo kikuu mwaka 63, hawajajua hata kujisaidia kwenye choo. Hakuna choo. Wamefanya uvumbuzi wao wa mafuta pipa la kwanza mwaka 69. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni mandondocha, hatuzai mtu yoyote mwenye akili wa kuweza kusimamia bandari. Tumekabidhi kwa watu milioni 3. Hivi nyie Wahaya mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Tuna nchi hapa. Tukisema haya, hawa wanatumwa kutupiga. Hawa ni wakuhurumia. Mimi nilikuwa bungeni, mshahara wangu wa fande ni milioni 12 kwa mwezi. Posho sitting allowance 430,000, ambao wewe ni zaidi ya mshahara wako kwa mwezi. Kwa tunasema haya mambo, hebu fikiria hivi. Fikiria hivi. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu, leo umekabidhiwa kwa serikali ya Omani kuuendesha. Mtalii akitua Tanzania analipa dola 55, akiwa anainuka analipa dola 55, kwa kutua na kuondoka dola 110. Piga kwa bei ya sasa anaacha shilingi 300,000. Uwanja uko pale, hauishi leo hauishi kesho, eti sisi hatuwezi kukusanya, tumekabidhi Omani ndio wakusanye watugawie, nyingine wapeleke kwao. Tukiwa bungeni, wakati SGR inataka kuanza kujengwa na bwawa la Mwalimu, mimi nilikuwa waziri nishati, nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Nikamwambia Rais Magufuli wakati ule kwamba Rais Magufuli, umetangaza kujenga mradi wa bwawa la Mwalimu, litahitaji nondo, ni chuma, na Watanzania hawana ajira. Sisi tuna chuma pale Ludewa. Mwenyezi Mungu ametuwekea mlima wa kuchimba chuma miaka 100 unaitwa Liganga, alafu kilomita 50 akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, alafu pale Iringa akaweka mchanga wa kusafishia hicho chuma. Hatuagizi kitu chochote kutoka nje ili tupate chuma chetu. Nikamwambia kwanza tujenge kiwanda chetu cha chuma ambacho kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Kumbukeni kwamba hii serikali ya CCM tangu uhuru mpaka leo imeajiri watu 520,000, yani chini ya 1%. Askari wote, si walimu, wako 520,000. Sasa hicho kiwanda peke yake ambao wangepata direct employment wako 60,000. Bado hujazungumzia makampuni ambayo yangefanya subcontractors, yatakayolisha si chakula, yatakayopeleka karatasi, yatakayowapelekea matairi ya magari. Hujazungumzia hayo makampuni yangeajiri watu kiasi gani. Direct employment watu 60,000. Nikamwambia ukishajenga hiki kiwanda, na kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8, alafu kingetutengenezea chuma cha miaka 100 ambacho tungewauzia wa Kenya, tungewauzia Waganda, tungeuzia kila mtu, na sisi wenyewe tungetumia kujenga. Kaambia jenga kwanza kiwanda chako, alafu ingia mkataba na hao wanaokuja kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Unawaambia bana, nataka unijengee bwawa. Ndio sio? Anasema ndio. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa, mkataba tuna saini, lakini chuma chote nunua Tanzania, kwa sababu tuna sheria ya local content. Kwa unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu ndani ya nchi yako. Ewa haya, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo serikali hii mwaka jana peke yake tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambazo ni trilioni 3 za Kitanzania. Huo ni mwaka mmoja tu. Mwaka jana hivyo hivyo, mwaka uliopita hivyo hivyo. Kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha zaidi ya trilioni 10 ambazo tungejenga kiwanda chetu cha kuendesha miaka 100 cha trilioni 7.8. Hizo fedha zote zingebaki humu ndani, badala ya kuzitoa kwenda nje zingebaki ndani ya nchi. Kijana ambaye angeajiriwa pale kwenye kiwanda angekuwa anafanya kazi kiwandani, akitaka kujenga anamwajiri kijana wa Kitanzania amjengee. Huyu kijana akipata hela ananunua kitanda kwa kijana wa Kitanzania. Huyu kijana akipata hela anamwagiza bodaboda amletee ubao. Yule bodaboda akipata hela anakunywa chai kwenye mgahawa wako. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Wamekataa, wanatoa hizo pesa zinaenda kuajiri watu nje ya nchi. Wana akili hao wa kuendesha nchi? Wana akili ya kuendesha nchi yao? Leo unaenda kwenye migodi, nenda kila sehemu, nenda Chunya, nenda Bwanga, nenda Nyarugusu, wamejaa Wachina wanachimba dhahabu, wakipata hizo fedha wanaenda kujenga nchi yao. Lakini unasikia ripoti ya CAG inasema kwamba kwa mwaka wa fedha mwaka jana peke yake serikali imepata hasara ya bilioni 571 kwa matumizi yasiyokuwa na tija. Hizi fedha Mchina anakuja na bilioni 2 anapewa mgodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hawana mtaji. Ungechukua hizi fedha ukawapa vijana Hawa wa Kitanzania wanaoingizwa kwenye mashimo na Wachina, si vijana wa Kitanzania wanaingia kuchimba? China akipata dhahabu anaenda kwao. Ungewapa mitaji hiyo ya bilioni mbili mbili kwenye hizi fedha mnazopoteza, wakachimba, hizo fedha zingebaki ndani ya nchi. Huyu kijana angejenga guest house, angekuajiri wewe, wewe ungepata fedha, ungenunua sukari kwenye duka la mwenye sukari, fedha ingezunguka miongoni mwetu, ingetengeneza ajira, inakwenda kuajiri watu kule. Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alijenga viwanda vya General Tyres vya matairi. Uongo kweli? Mimi nimekuwa baba yangu ana gari ya Land Rover, tunatumia matairi ya Tanzania. Maana yake unapotaka kutengeneza uchumi wako lazima uwe na kitu kinaitwa basic industry za kuajiri watu wako, ili uzuie pesa zisitoke nje. Kwa sababu nisikilizeni, hivi kwa nini mto huwa haujai maji lakini ziwa linajaa maji? Kwa sababu mto unapitisha maji tu. Hata ukiwa mkubwa kiasi gani unaweza kufurika, lakini mafuriko yakiisha maji yanaisha. Lakini ziwa lina uwezo wa kushikilia maji muda mrefu, kwa sababu lina uwezo wa kuhold maji muda mrefu. Ndio principle ya uchumi. Kama wewe ukipata pesa kwa watu wako unazitoa nje kwenda kununua hata magunia ya kubebea viazi, ambayo tulikuwa tunalima mkonge Tanga, tunalima mkonge Mtwara, tunalima mkonge Lindi, tunatengeneza magunia yetu, pesa inabaki ndani ya nchi. Leo tunaagiza kutoka India. Ina maana pesa ya kubebea ndizi, mkungu wa ndizi ukiwekwa kwenye magunia inatoka hapa inaenda kutengeneza ajira India, badala ingebaki ndani ya nchi yetu. Utatengenezaje uchumi? Hivi mnanielewa? Utatengenezaje uchumi hapo? Tulia kama mimi hapa nakamua mpaka saa 12:30. Tulia kabisa. Punguzie vimemo, mnanichanganya changanya.
Hiyo ya mchango.
Peoples!
Hiyo ya mchango.
Leo nchi hii, kila kona ya nchi hii kuna bodaboda. Uongo kweli? Hizi bodaboda zinahitaji tairi. Mimi nimekuwa baba yangu ananunua tairi za General Tyres. Leo bodaboda ikiisha Kayanga, tairi ikiisha Kayanga, pesa inatoka Kayanga inaenda Guangzhou China kutengeneza ajira. Hawawezi kutengeneza hata kiwanda cha kutengeneza tairi ya bodaboda. Utapataje pesa ya kuajiri watoto wako? Ndio maana alikuwa anazungumza hapa mwenyekiti wetu wa vijana, serikali hii inakusanya mapato ya trilioni 1.4 kwa mwezi, bilioni 900 wanalipa deni la taifa, bilioni 500 inaishia kwenye mishahara. Ndio maana hata wakandarasi nchi hii hawawezi kulipwa, kwa sababu hao wazungu wasipoleta pesa za development hawana hata shilingi 100 ya kuchimba barabara. Nchi gani hiyo? Nchi gani hiyo ambayo tuna asali na maziwa, tuna watu ambao hawezi kusimamia rasilimali zetu, tunakuwa maskini, umaskini wa kutengeneza. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nchi hii haina siasa safi wala uongozi bora. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili Watanzania mpate siasa safi, muweze kunufaika na rasilimali za nchi yenu. Tunaomba mtuunge mkono. Tunaomba mtuunge mkono. Wangapi mnasema kwamba mko tayari kupigana na Chadema mpaka tupate mabadiliko ya sheria ili tuweze kusimamia uchaguzi? Asante sana. Rais Samia, hatuhitaji upendeleo kutoka kwako. Tunachohitaji ni tume ibadilike. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM na waziri ni kamishna kwenye hiyo tume. Sisi ni wajinga? Watumia hao vibaraka wanaowatumia, sio sisi. Chama chetu hakitashiriki huo uchafu mpaka tutakapobadilisha. Na iko hivi, huu mwangu hawana uwezo wa kuuzima. Hao watu wanaowapa vifedha wanazunguka wanafanya ujinga ni kujaribu kuzima huu mwangu. Huu mwangu hauzimiki bana. Yaani iko hivi, Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu limesema hivi, tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili pawe na huru na haki. Maana yake wamesema hivi, wao wanatumia lugha ya laini, lakini walichosema ni kwamba no reforms.
JKT wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ndio uchaguzi ufanyike. Maana yake wanasema no reforms. Wakina Shehe Ponda, shule ya maimamu, wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, bila hivyo uchaguzi utakuwa na fujo. Wanachosema ni no reform. Mzee Warioba, waziri mkuu, makamu wa rais, amesema kufanyike mabadiliko ya uchaguzi. Mzee Butiku amesema mabadiliko. TLS imesema. Sasa nani amebaki? Wamebaki CCM na vibaraka wao, wanatuambia twende kwenye uchaguzi. Sisi tumesema hakuna uchaguzi nchi hii mpaka kieleweke. Sasa walimkamata Lissu wakifikiri wakimweka ndani tutarudi nyumbani pale twende kulia. Tumesema hivi, Lissu yuko ndani, tunawawashia moto mpaka kieleweke. Na ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Chadema ni matumaini. Chadema ni hope. Chadema ni maisha yako. Chadema ndio itakao. Sikilizeni ndugu zangu, Norway, kanchi ka Norway kana bahari ndogo kuliko sisi. Mwaka jana wamefanya uvuvi kwenye bahari kuu, wamevua samaki za dola bilioni 9.7 ambazo ni trilioni 30 za Kitanzania. Yaani bajeti yetu ni trilioni 54 maoteo, tukiwemo mikopo, si misaada, wazungu watatupa trilioni 54. Wao wamefanya uvuvi bahari kuu peke yao trilioni 30, asilimia 80 ya bajeti yetu. Sisi tuna bahari kubwa kuliko wao. Tungekuwa na watu wenye akili tungevua kiasi gani? Wachina wanakuja hapa leo, watu, dunia ime advance, watu wanafuga, hawategemei samaki wa Mungu peke yake, wanafuga kwa keji. Eti tuna halmashauri ambazo zinajenga vistendi, wanasubiri mabasi aje yaingie humo. Unakuta halmashauri ina mkurugenzi, ina si nani wa fedha, ina watu zaidi ya 20, eti wataalamu, eti wanabuni. Alafu hao watu kwa mwaka wanahangaika na ushuru wa ndizi, si wanahangaika na nini, wanahangaika si na stendi, si wanahangaika si na nini. Kwa mwaka na bodaboda unakuta wanakusanya makusanyo ya shilingi bilioni 1. Alafu unakuta Mchaga mmoja na duka Kariakoo, yeye na mke wake kwenye hilo duka wanakusanya kwa mwaka milioni 4. Sasa kwa nini tusiuze hizi halmashauri tukawa duka la Wachaga tu watatukusanyia kuliko hizi halmashauri? Hivi mnanielewa vizuri? Tunaongozwa na mapumbavu, ndio maana tukiambia yanatukasirikia. Sasa kwa mfano hii Kagera hii halmashauri zote zinazungukwa na ziwa. Hapa tungekuwa na watu wenye akili kwenye halmashauri, kungekuwa na kitu kinaitwa cage. Leo dunia imeadvance, samaki wanafugwa kwa cage, kwa vizimba. Halmashauri zingewekeza mitaji humo, wakaweka vizimba, wakajenga viwanda vya samaki, wakazalisha samaki kwa wingi. Kwanza wangewapa ajira, halmashauri zingetengeneza ajira, zingepata mapato kuliko yanayohangaika kwenye ndizi na vitunguu. Leo mtu wa Kagera unalima kahawa. Nimeingia kwenye Google, ingieni kwenye Google, soko la dunia leo, kilo moja ya kahawa. Kwanza niwaambie nyiwe haya, Lema aligusia kidogo. Kahawa ni the most traded commodity baada ya crude oil kwenye soko la dunia. Yaani baada ya mafuta, kitu kingine kinachouzwa zaidi dunia namba 2 ni kahawa. Kilo moja ya robusta leo, ingieni kwenye Google, andika the price of coffee in the world market today ni dola 8.43. Dola 8 ukichukua mara shilingi 27,000 mara 2700 kwa dola ni shilingi 24,000 kwa kilo moja. Hiyo ni robusta. Arabica ni dola 5.43 kwa kilo, ambayo ni karibia shilingi 17,000. Ndio maana Waganda wanakuja kununua kahawa hapa, wananunua ile mnaita mutura shilingi 13,000. Uongo kweli? Kwa kilo. Lakini nyie mnauza hapa shilingi ngapi? 5,000. Sasa Waganda wanaonunua Kahawa kwa bei juu kuliko nyie. Hawana hata bandari, wanategemea bandari yetu ndio wapitishe hiyo kahawa. Si kama mnanielewa? Hivi mnaelewa nyie? Tatizo la nchi hii ni siasa safi na uongozi bora, na tatizo hilo tutaliondoa tukipata tume huru ya uchaguzi. Ndio maana tumekuja hapa tunazungumza kuhusu uchaguzi, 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 kwa sababu uchaguzi ndio madini yetu yatalindwa. Kupitia uchaguzi ndio kahawa yako italindwa. Kupitia uchaguzi ndio utalala kwenye kitanda kizuri. Kupitia uchaguzi ndio mtoto wako atapata elimu bora. Elimu matope hizi zinazotolewa kwenye haya madarasa.
Matope kabisa.
Mama yake Juma alilima shamba la migomba. Baba yake Juma alikwenda sokoni. Juma anacheza mpira. Baadaye maswali. Mama yake Juma alilima nini? A, kahawa, B, migomba, C, miti. Akiweka B migomba tiki. Baba yake Juma alifanya nini? Si nini? Tiki. Juma alicheza nini? Mpira tiki. Matope tupu. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchimba dhahabu yenu. Wachina wanafundisha watoto wao kuwa aggressive. Niye mnafundishwa mama yake Juma anapika. Matope. Tunahitaji watu watakaobadilisha nchi hii. Tumechoka na miaka 63 ya ujinga wa CCM kwenye nchi hii. Bukoba mnanielewa? Bukoba mnanielewa? Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Umetengenezwa kuanzia kwenye elimu, umetengenezwa kwenye ujinga mwingi. Ndio maana watu ambao tulikuwa nao, watu wetu wameuawa. Nchi hii, chama hiki, watu wengi wamesonga mbele ya haki kwa kupigania chama hiki. Leo watu hao wanalipwa, alafu wanajifanya wanaweza kutoka wakaja wakazungumza na nyie wakifikiri nyie hamna akili. Msikubali ujinga huu. Tunachohitaji, Samia, weka tume huru ya uchaguzi. Lissu asimame hapa na wewe usimame hapa, dakika 90 zipigwe na wananchi. Tukupeleke nyumbani saa 12 asubuhi. Umeharibu sana nchi hii. Hii sio nchi ya kwenda kukopa misaada kutoka nje. Hii ni nchi ya kutoa misaada duniani. Hii ni nchi inaweza kutoa ubunifu. Hii ni nchi ambayo kila mtu anapaswa kuwa kwenye kiwanda, anapaswa kuwa mgodini, anapaswa kuwa ziwani, anapaswa kuwa kwenye mashamba anafanya kazi. Tunawezaje kuwa na nchi ambayo tunaagiza ngano ya kula kutoka nje, wakati mwaka 60 Mwalimu Nyerere ameanzisha mashamba Basotu ya kulima ngano? Tunachukua bilioni 560 za Watanzania, tunaagiza ngano mpaka kutoka Saudi Arabia jangwani. Vijana wa Kitanzania wanachohitaji, uwape trekta, uwape mitaji, uwape shamba, uhakikishie bei, walime wapate fedha, wajenge, watajirike. Tunaagizaje sukari kutoka nje? Vijana wetu wanachohitaji ni kuwapa mitaji, kuwapa trekta, walime wenyewe wajitajirishe. Tunachukua fedha ndani ya nchi, tunaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje, wakati nyanya zinaoza Karagwe, hazina pa kupelekwa. Unakwenda kwenye maduka yamejaa juisi za Ceres kutoka Afrika Kusini, wakati Wahaya wanavuna mananasi yanaoza hapa, hawawezi hata kusindika kwa sababu hamna viwanda. Tunaongozwa na watu wasiokuwa na ubunifu, wasiokuwa na akili. Tuungeni mkono tubadilishe nchi hii. Tupeni nchi hii miaka 5, tukishindwa tuondoeni. Tupeni nchi hii tubadilishe maisha ya watoto wenu. Wewe unapenda uendeshe gari kama mimi ninavyopenda, unapenda uishi kwenye nyumba nzuri. Tungekuwa binafsi, tungejadiliana na CCM tugawane vyeo. Mimi nimekuwa mbunge na pale Tarime huwezi kunishinda. Haki ya Mungu hakuna wa kunishinda, hajazaliwa. Nawahakikishia. Lema amekuwa mbunge, Mnyika amekuwa mbunge, Slaa amekuwa mbunge. Tunajua utamu wa ubunge. Mbunge mshahara ni milioni 18. Mbunge anaingia kazini asubuhi saa 3, anatoka saa 6. Anaingia saa 12, saa 11, anatoka saa 2, siku imeisha. Ukisikia mbunge anaambiwa semina, mbunge akienda semina, semina si ni mafunzo.
Mbunge hakai bure. Yaani unaenda kumfundisha, lazima umlipe ili umfundishe. Yes, mnalipa ada ili mfundishwe. Ukisikia spika anasema saa 7 kamili tukutane ukumbi wa Msekwa kwa semina, hapo 350,000 imeingia kwa dakika hata 2. Mbunge ana posho inaitwa makalio. Yaani makalio ya mbunge hayakai bure, yanaumia. Lazima yalipiwe kwa kukaa kwenye kiti. Inaitwa sitting allowance. Mbunge akipiga chafya,
Unafanya nini wewe?
Yaani kwa nondo hizi tunatuwekea uchawi. Hapo naomba tuchangie hela hapa, mtu aje kuchangisha hela hapa. Tunataka tuchangie hela hapa.
Hatutoki mpaka umalizie hotuba. Huo muda ulindwe.
Sogeeni hapo gari simama.
Sogeza mashine.
Kata hiyo waya.
Kata hapo gari ingia. Sasa hapo gari liingie, sisi hatuna muda nao.
Haya, naona imerudi, wanatuchawia. Lakini bado haina sauti nzuri. Mario, sogeza gari hapo, sogeza gari, vunja hiyo waya, gari ingia. Vunja gari. Haya, naona imewaka vizuri. Sasa nilikuwa namalizia.
Ndio, malizia, malizia.
Mbunge hakai bure. Mbunge analipwa kila kitu. Mimi na Lema tunajua utamu wa ubunge. Ukipiga chafya unaenda kutibiwa nje. Sisi tungekuwa wa kwanza kupigania. Tumekataa kwa sababu tunataka mabadiliko kwenye nchi. Unanielewa vizuri? Ndio maana tumekuja tunasema no reforms, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na tumekuja na form zinaitwa petition. Naomba zile form za petition. Naomba form za petition. Tunataka kila mtu ajaze. Hizi form ni petition. Hiyo ni kizungu. Wahaya mlikuwa mnajua kizungu zamani, sasa hizi mmechanganyikiwa. Kwa Kiswahili inaitwa madai. Tunataka Watanzania milioni 15 wajaze hapa majina. Unaandika jina lako, namba yako ya simu na sahihi yako. Tunazipeleka Umoja wa Mataifa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kumwambia Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi. Kwa hiyo watu wetu, chief na wengine watatembea na hizo fomu kila jimbo, kila kata, kila mtaa. Wasaidieni, zichukueni, zipigeni fotokopi, zitembezeni. Hata waaskari wamepigika na wao wapelekeni, watasaini. Hakuna mtu ataenda kuchambua hili jina ni la askari sio la askari. Tunaelewana vizuri? Tufanye hiyo kazi, tuibadilishe nchi. Jambo la mwisho, tunahitaji kila mtu ajiunge na mfumo wa kukichangia chama hiki ili muwe sehemu ya kupigania mabadiliko ya kweli. Lissu yuko ndani, anawasihi mkiunge chama hiki mkono. Lissu sio mwizi, Lissu hajaiba, Lissu ni wakili wa kimataifa. Lissu angeweza kuamua alale nyumbani kwake. Amepigwa risasi 16. Fikiria, hata watoto wake wasingemruhusu kuja, lakini amesema niko tayari kufa, lakini nchi yangu ipate neema na haki katika dunia hii. Angeweza kukaa nyumbani, angeweza kuishi, amekataa kuwauzeni nyinyi. Muungeni mkono, msimkatishe tamaa, piganieni, msemeni, muombeeni. Na kile chuma kilichopigwa risasi 16 kikasimama, Hakiwezi kupindishwa kwa magereza za uongo hizi. Atatoka akiwa amenolewa zaidi na atakuwa shujaa wa nchi hii. Lissu ni mbeba maono, ndio maana Mungu alimnusuru. Tunawasihi sana Watanzania, tunawasihi watu wa Kagera, eleweni ajenda yetu, no reforms no election. Tunaelewana vizuri? Kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples! Haitoshi.